Kuna gazeti la Mwananchi ambapo linasema jinamizi la upigaji biashara ya simu. Sikia, haya ndiyo machungu yanayokutana ama wanayokutana nayo wanunuzi. Siri bidhaa za zamani kufungashwa kwenye maboksi mapya na kuuzwa. Kamanda Muliro atoa onyo. Sasa kule Tanzania kuna utapeli ambao umekuja. Wanasema kwamba simu za zamani zinaweza kuingizwa katika maboksi mazuri, maboksi mapya. Alafu wewe unanunua simu ukidhani kwamba simu ya kisasa, kumbe ni simu ya zamani iliyotumiwa, alafu wakaifanya ile refurbishing ile. Kwa Tanzania wamesema kwamba wamejua utapeli, hawataki masuala ya kurefurbish, wanataka simu ziwe mpya mpya, Watanzania wasitapeliwe. Masuala hayo huko katika nchi ya Mama Samia Suluhu. Vile vile wanasema kwamba usimamizi wa vibali vya ujenzi bado pasua kichwa huko, masuala magumu magumu kidogo, ili uweze kupata kibali ili uweze kuangusha mjengo wako kidogo. Kuna masuala ibuka ambao bado yanaathiri harakati hizo ama mchakato huo. Tusonge mbele katika gazeti hili hili la Mwananchi, wanasema kwamba machungu kusubiri huduma ya afya kwa miaka 10. Katika gazeti hili wameweka picha ya mjengo ambao basi unajengwa. Wanasema kwamba wagonjwa wananchi wasimulie machungu wa kubebeshwa mzigo wa gharama. Mama eleza mwanawe alivyopoteza maisha. Vile vile ni hospitali ambayo inaonekana basi haimaliziki. Wanasema kwamba muonekano wa jengo hili linaendelea kujengwa katika hospitali rufaa ya mkoa wa Singida maarufu kama Mandigwa ama Mandewa kama ilivyokutwa na Mwananchi Julai 15 mwaka huu. Jengo hili lilianza kujengwa katika mwaka wa kifedha wa mwaka 2016 mwaka 2017, lilipaswa kukamilika mnamo mwaka 2019, lakini miaka 10 baadaye jengo hili bado ni jengo tu, limekaa mahame, lakini halina chochote cha kujivunia kuhusu swala hili. Niruhusu mpenzi mtazamaji nirudie hapa nchini Kenya, na ningependa kuanza na gazeti la The Star hapa katika meza yangu na magazeti mawili, Daily Nation na The Standard. Niruhusu nirudi kwa The Star katika rununu yangu, halafu pia nitarudi katika magazeti haya ambayo tutayachambua kwa kina. Naam, katika masuala ya gazeti la The Star wanasema kwamba cheap spirits boom inside Kenya's fake alcohol business. Sasa mpenzi mtazamaji, kumekuwa na vitu counterfeit sana. Tukizungumza masuala ya vinywaji, hasa vinywaji vya kulevya. Wanasema kwamba gazeti la The Star wanasema kwamba kuna vinywaji vya kulevya ambavyo ni vya bei ya chini kabisa. Wanasema kwamba ni cheap, lakini ni fake. Wanasema kwamba attempts by suspect goons to disrupt rally thoughts. Tunazungumzia kuhusu masuala yaliyofanyika huko Homa Bay. Wanasema we will deliver Western vote to Ruto in 2027, Musalia tells residents. Masuala mengine haya ya gazeti la The Star. Vile vile wanazungumzia kuhusu mahojiano na Rotich ambapo wanasema kwamba managing a closed pension scheme needs a different strategy. Haya, tutoke katika gazeti hili hili la The Star tuingie katika gazeti la The People Daily. Katika gazeti la PD People Daily wanasema kwamba 2027 the violent rehearsal. How Kenya's campaigns are exposing the violence, intimidation and political muscles that could shape the next general election. Kumekuwa na visa vya magaidi, magenge ya makundi ama magenge makundi ya wahuni ambao basi wamekuwa kwa jina ambalo siwezi kuliangusha, ninatumia jinsi lilivyo, linasema kama terrorize, wamekuwa wakiterrorize baadhi ya wakazi nchini Kenya, hasa katika maeneo ambayo basi kuna masuala mazima ya mikutano ya kisiasa. Tunaweza kushuhudia hapo Homa Bay hapo jana, na sisi hapa katika Art and Culture Monday hatujakuwa nyuma katika suala hili, tumekuwa basi tukilikemea kwa lugha zote kubwa kusema kwamba hazifai, tuweze ku practice political tolerance, tusiweze kuwa watu ambao tunataka kuuana kisa wanasiasa, wakati hao wanatembea katika majeti, wanatembea katika helikopta, wanatembea katika airbuses, wakati sisi tunatembea miguu. Wao wanasiasa jameni, wanakula na wanalala katika 5 star hotel, sisi tunalala katika madanguro wetu. Hao wanavaa vizuri, sisi tuna viwalo ambavyo havielewiki eleweki, lakini wao ndo tunawapigania.
Niruhusu niingie katika gazeti la Daily Nation. Katika gazeti la Daily Nation, mpenzi mtazamaji, tunazungumzia kuhusu Battle for Raila's Turf. Wanasema kwamba Defiance, the Linda Mwananchi Brigade led by Nairobi Senator Sifuna defied goon attacks and road barricades to storm Homa Bay town for the breakaway ODM factions inaugural rally in the county. The dramatic showdown intensified the battle for the stronghold of veteran opposition leader Raila Odinga, who died last October, between the Orange Party faction opposed to President William Ruto's re-election and its pro-government rival. Battle for Raila's turf. Hiyo ndo kauli mbiu ambayo gazeti la Daily Nation limeamua basi liweke. Vile vile katika gazeti hili hili wanasema kwamba housing levy defaulters face bank accounts pin freezes. Kwa hivyo ni kama ni onyo hili kwa wale wajanja wajanja ambao wanasema kwamba hawatalipa housing levy. Habari ndio hiyo. Vile vile looming Nairobi chaos, kunradhi, looming Nairobi chaos as City Hall staff strike. Vile vile wanasema kwamba teachers protest TSC social media gag. Ni masuala mazima mpenzi mtazamaji, ambapo nikiingia katika gazeti hili, licha ya mwelekezi wangu kuninongonezea hapa na nasema dakika zangu zimeisha. Lakini tutasonga songa. Masuala ya magazeti ni masuala ambayo ni ya kitaifa. Vile vile mpenzi mtazamaji, katika gazeti hili hili la Daily Nation wanasema kwamba Orengo declares self remaining Raila as Nyanza battle heats up. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, huko kumewaka, ni kivumbi hichi ambacho kimechacha kweli. Kila mtu anataka kumrithi Raila. Wanasema kwamba viatu vya Raila ni kidogo ni vigumu. Lakini mpenzi mtazamaji, tunayaona haya si mageni jijini, yamekuwa hasa katika miaka ya zamani, wakati ambapo kulikuwa na kinyang'anyiro sawia, wakati wanajaribu kumrithi alikuwa naibu rais wa zamani wakati huo Jaramogi Oginga Odinga. Kulikuwa na wengi ambao walikuwa hapa wakati huo, lakini chambilecho waliweza kupenya, walipenya, lakini aliyeweza kupenya ni hayati alikuwa waziri mkuu wa zamani Raila Odinga ambaye alikuwa basi katika eneo hilo. Vile vile mpenzi mtazamaji, katika gazeti la The Standard wanasema kwamba hostile attacks by goons wielding crude weapons, barricaded roads and burning tires disrupted the Linda Mwananchi Brigade's tour of Homa Bay yesterday as political tension in the region remained high. For much of the day, the Edwin Sifuna-led team boldly resisted the traps, choosing to navigate through certain terrains to reach designated rally venues where they addressed hundreds of supporters as violence strengthened to overshadow the political tour. Meanwhile, calls for the arrest of Homa Bay Town MP Peter Kaluma over alleged inflammatory remarks remained unanswered by the NCIC, the DPP and DCI, raising fresh questions over selective enforcement of the law, the government's handling of political violence. Sasa mpenzi mtazamaji, hapa tutasonga songa kidogo. Kuna masuala mengi hapa ambayo yanazungumziwa na kauli mbiu ni kwamba kumekuwa na vurugu katika mikutano ya kisiasa, na katika mustakabali huu wote tunapoelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027, wanasema kwamba lazima sheria iweze kufuatwa. Yule yote ambaye anahusika katika uchochezi basi lazima aweze kushikwa ama aweze kushtakiwa ama tume ya hivyo masuala hayo. Sasa mpenzi mtazamaji, katika hivyo hivyo tunaposonga katika gazeti hili, tunasema kwamba Linda Mwananchi breaks through Homa Bay barriers to hold rally. Nitaangalia angalia kabla tuingie katika masuala yetu mengine. Kuna wengine wanatoa maoni yao wakisema kwamba gavana wa Homa Bay Gladys Wanga lazima laumiwe kwa vurugu zilizoshuhudiwa pale. Alafu pia wengine wanasema kwamba shamba la wanyama, leaders decry selective fight on incitement. Naam, wacha niachie tu hapo mpenzi mtazamaji, tuchukue pumziko fupi, tutarudi.